Waziri wa Ardhi, Nyumba na Makazi William Lukuvi ametangaza kiama kwa wamiliki ardhi ambao hawajalipa kodi ya pango la ardhi na kutoa muda hadi kufikia Aprili 30 mwaka huu kuhakikisha wanalipa kodi hiyo ambayo ipo kisheria, na watakaoshindwa watafikishwa mahakamani ifikapo mwezi Mei mwaka huu. Lukuvi ameyasema hayo akiwa katika ziara mkoani Mwanza alipotembelea halmashauri ya manispaa ya Ilemela na halmashauri ya wilaya Nyamagana jijini hapa, na kuziagiza halmashauri zote nchini kuhakikisha zoezi hilo la ukusanyaji wa kodi ya pango la ardhi linakamilika kwa wakati.
Kwa hiyo wakurugenzi mjue, nafunga hesabu mimi tarehe 30 mwezi wa 4, nafunga hesabu. Baada ya tarehe 1 mwezi wa 5 hesabu zenu zitakuwa hadharani kwamba wilaya fulani hawajatimiza lengo la ukusanyaji wa kodi. Na hakuna kodi nyingi ambazo serikali wanawatuma, ni nyingi, ni zipo. Ukiacha kodi ya ardhi, kuna kodi gani nyingine yenyewe mnakusanya kwa niaba ya serikali? Ipo. Hiyo tu. Halmashauri gani hiyo ambayo haina shukurani ya kukusanya kodi moja tu ya pango la ardhi kwa ajili ya serikali kuu, baba yake? Baba anawaletea mafao yote hayo na miradi yote, anakuomba umkusanyie kodi moja tu ya kodi ya ardhi, halafu inakushinda.
Aidha, amewataka wakuu wa idara zote za ardhi nchini kusajili hati za viwanja kwa wanaohitaji ardhi kwa kutumia majina yanayotambulika kwenye vitambulisho vya taifa NIDA ili kuepuka udanganyifu.
Kwa idara za ardhi, maafisa ardhi wateule, mnaposajili sasa hati, mwambie alete na kitambulisho kile, ili jina lile la kitambulisho lifanane na la hati halisi na picha iwe yake, ili ulinganishe. Si unakiona kile kitambulisho? Kwa sababu baadaye itatusumbua tena kuanza kujaza jaza fomu za mabadiliko. Kwa hiyo wale wote walioandika majina ya uongo uongo wajitayarishe kwamba tunapoingia kwenye mfumo wetu wa kubadilisha taarifa za ardhi unaingiliana na mfumo wa NIDA wa vitambulisho vya taifa. Kwa hiyo kama kuna mtu alimiliki ardhi kwa majina ya uongo uongo, kwa picha za uongo uongo, ajitayarishe ili majina yake yote ya umilikaji wa ardhi mahali popote Tanzania na picha yake vifanane na taarifa zilizopo NIDA, kwa sababu mfumo wetu ardhi tunaunganisha na NIDA.
Waziri huyo wa Ardhi, Nyumba na Makazi William Lukuvi pia amezitaka halmashauri zote nchini kuhakikisha wanapima maeneo yote, ikiwa ni pamoja na mamlaka za viwanja vya ndege, hifadhi za wanyama na misitu, taasisi zinazomiliki ardhi na wizara zote. Hii ni GSengo TV.